Tukielekea sasa kuangazia mzozo wa nishati, mradi mpya wa gesi ya kimiminika katika pwani ya Afrika Magharibi na ambao tayari unapigiwa upatu kuwa suluhisho mbadala la mgogoro wa nishati kwa nchi za Ulaya umewavutia wengi, wakiwemo wakuu wa Poland na Ujerumani ambao tayari wameshafanya ziara uliko mradi huo. John Juma na mengi zaidi kuhusu nchi za Umoja wa Ulaya zinavyopania kugeukia gesi kutoka Afrika.
Nchi za Umoja wa Ulaya zimekuwa zikitafuta suluhisho mbadala la nishati baada ya Urusi kupunguza utoaji wake wa gesi kwa umoja huo na kusababisha bei ya nishati kupanda na kuzusha hofu ya chumi zao kuporomoka. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakizuru nchi kama Norway, Qatar, Azerbaijan na haswa nchi za kaskazini mwa Afrika kama Algeria ambayo tayari ina bomba la gesi linalopitia Italia hadi Hispania. Mnamo Julai mwaka huu, Italia ilisaini makubaliano ya biashara ya gesi na Algeria. Makubaliano hayo yenye thamani ya dola bilioni 4 yalisainiwa mwezi mmoja baada ya Misri pia kukubaliana na Umoja wa Ulaya na Israel kuongeza mauzo yake ya gesi kwao. Aidha, Angola pia ilisaini makubaliano mengine ya kuiuzia Italia gesi. Mradi mpya wa gesi ya kumiminika katika pwani ya Afrika Magharibi na ambao tayari unapigiwa upatu kuwa suluhisho mbadala la mgogoro wa nishati kwa nchi za Ulaya umewavutia wengi, wakiwemo wakuu wa Poland na Ujerumani ambao tayari wameshafanya ziara uliko mradi huo, hali inayoonyesha jinsi nchi za Umoja wa Ulaya zinavyopania kuigeukia gesi kutoka Afrika. Sehemu za awali zilizogunduliwa Senegal na pwani ya Mauritania zinatarajiwa kuwa na takriban futi za ujazo trilioni 15 ya gesi, hiyo ikiwa ni mara 5 zaidi ya kile Ujerumani ambayo hutegemea Urusi kwa matumizi yake ya gesi ilitumia katika mwaka wote wa 2019. Hata hivyo, uzalishaji wa gesi kupitia mradi huo magharibi mwa Afrika hautarajiwi kuanza hadi mwisho wa mwaka ujao. Inamaanisha mradi huo hautasaidia kusuluhisha kwa haraka mgogoro uliopo haswa barani Ulaya wa nishati kwa sasa. Licha ya hali hiyo, Gordon Birrell, mkurugenzi wa mradi huo, amesema mradi huo umejiri wakati mwafaka kabisa ambapo bara la Ulaya linatafuta jinsi ya kupunguza utegemezi wa gesi asilia ya Urusi kuendesha viwanda vyake, kupikia nyumbani, kuongeza joto majumbani na kwa uzalishaji wa umeme. Birrell aliwaambia wadau wa sekta ya nishati waliokutana mwezi uliopita magharibi mwa Afrika kuwa matukio ya sasa ulimwenguni yanaashiria umuhimu wa gesi oevu katika kuhakikisha upatikanaji wa nishati kwa nchi na katika kanda hiyo. Japo hifadhi ya gesi asilia ya Afrika ni kubwa na baadhi ya nchi za kaskazini mwa Afrika kama Algeria tayari zina mabomba ya gesi kati yao na Ulaya, ukosefu wa miundombinu pamoja na changamoto za kiusalama kwingineko zimechelewesha na kuwa kisiki dhidi ya uzalishaji wa gesi kwa kiwango kikubwa ili kuuzwa ughaibuni. Tayari nchi za Afrika ambazo zimeimarika zinapunguza matumizi ya nishati ili ziweke akiba kubwa ya kuuza, kupiga jeki uwezo wao wa kifedha. Lakini baadhi ya viongozi wanatahadharisha kuwa mamilioni ya Waafrika hawana umeme majumbani mwao, hivyo hitaji la nishati ni kubwa hata barani Afrika. Lakini viongozi wengine kama Rais wa Senegal Macky Sall alizitaka nchi za Afrika kunufaikia miradi ya gesi zao hata wanaposhauriwa kuachana na nishati chafuzi.